Alhamdulillahi wahdah wassalatu wassalam ala man la nabiyya ba'dah. Ayuha alhadirun alkiram, urahibu bikum maratan thaniyatan fi hadha alliqa almubarak wa fi hadhihi ad-dawrati alilmiya alsharifa. فأرجو منكم أن تكونوا مصغين مستمعين ومنصتين وأيضا مستفيدين إن شاء الله. Sasa hivi tutakuwa pamoja na ustadhi wetu Ustadhi Sharif, na kwa munasaba wa kwamba yeye ni Ustadhi Sharif, ndio maana atakuja kuzungumzia akhlaqi nabii sallallahu alayhi wasallam, kwa sababu hakuna mwenye haki ya kuzungumzia sifa za masharifu isipokuwa mtu ambaye ni sharifu. Tayib, tukaona tumpe Abu Bilali, tukaona la, yeye si sharifu. Tayib, nikiwa sijamuita kwanza, kuna maneno ambayo ameyasema Abul Atahia, mmoja katika watu wenye hikma. Kuna maneno amesema kulingana na maudhu ambayo Abu Bilali amemaliza. Siku moja alisema mbele ya watu akasema, ayuha nas, enyi watu, mali ara nnasa yadhhabuna fala yarji'un. Sema Waislamu, mimi nawauliza, mbona naona watu kila siku wanaenda makaburini, wala yarji'una, na sisikii wanarudi. Majeneza yakibebwa sioni watu wanarudi. Akauliza swali akasema, aradau bilmuqami faqamu, je, watu wameridhika na sehemu za huko za makaburini huko, faqamu, wakaona ndo wajenge huko waishi? Amturiku fanamu, au wameachwa huko wakalala? Baada ya kusema maneno hayo, ikabidi atoe maneno akasema, lidhahibina alawwalina min alquruni lana basairu lamma raaitu mawaridan lilmauti laysa laha masadiru wa raaitu qaumi nahwaha yamdi alasaghiru walakabiru ayqantu alla mahalata haythu sara alqaumu sairu. Anasema lidhahibina alawwalina, kwa watu wa zamani ambao wametangulia, min alquruni, katika karne ambazo zimetangulia, lana basairu, sisi tuna mazingatio makubwa, watu ambao wamekufa. Lamma raaitu mawaridan lilmauti laysa laha masadir, nilipoona mauti namna yanavyokuja hayana chimbuko maalum, hayana sababu maalum ili tuweze kujilinda nayo. Wa raaitu qaumi nahwaha, na nikaona watu wangu wanaenda huko katika mauti. Yamdhi al-asaghir wal akabir, wadogo na wakubwa wote wanakufa. Aiqantu alla mahalata, nikawa na yaqini ya kwamba alla mahalata, kwamba na mimi sina njia. Haithu sara alqaumu sairu, huko walikoenda na mimi lazima nitaenda. Lakini ni kwa munasaba wa maneno yaliyotangulia. Sasa hivi ninamkaribisha Ustadh Sharif hafidhahullah, falyatafaddal mashkuran ma'jur ma akhlaqi nabii sallallahu alayhi wasallam.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu واشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله الله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. وبعد، نقول في توحيد الله معتقدين بتوفيق الله، إن الله واحد لا شريك له ولا إله غيره ولا شيء يعجزه ولا يكون إلا ما يريد، قديم بلا ابتداء دائم بلا انتهاء، Khaliqun bila haja, raziqun bila mu'na, mumitun bila makhafa, ba'ithun bila mashaqqa, laysa ba'da khalqihi al-khalqa istafada isma al-khaliq, wala biihdathihi al-bariyati istafada isma al-bari, lahu ma'na ar-rububiyyati wala marbub, wa ma'na al-khaliq wala makhluq. Wa ba'd, ikhwa fillah, fursatun ma ahsanaha wa ma as'adaha. Tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyetujalia kuweza kukutana katika sehemu hii, katika nyumba miongoni mwa majumba ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hii ni fursa kubwa sana ambayo Muislamu atakiwa amshukuru Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla kwa sababu ya taufiki hii na kwa sababu ya munasaba mtukufu kama huu. Ndugu zangu Waislamu, ikiwa darsa tuliyopangiwa na mashekhe zetu na walimu wetu ni kuzungumzia akhlaqu nabii sallallahu alayhi wasallam, sifa za Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Mtume sallallahu alayhi wasallam ikiwa yeye ndiye nabiyu hadhihi al-umma, nabii wa umma huu, baada ya kuwa yeye ni nabii, ana na wale waliomrithi, nao hakuna waliomrithi Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam isipokuwa ni ulama. Ulama ndio warathatul anbiya, ndio wa mawarithi wa mtume wa Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla. Sheikh Suleiman ibn Ali ibn Khamis al-Mazrui, watu wengi huwa kama alivyosema Sheikh Abu Bilali jana, wengi pengine wamemsikia juzi, kwa sababu pengine haelezwi au akieleza wengine huwa hawapo, lakini ni katika ulama wenye kutambulika na kazi zao zajulikaniwa. Siku moja mimi namsikia mmoja akizungumza Sheikh Suleiman, kisha nikamsikia siku hiyo hiyo akizungumza Sheikh Al-Amin. Wote ni usra moja, na si mwingine bali ni Allamatu Sahil Al-Ustadh Harith ibn Salih Abdurrahman hafidhahullah, katika wazee wetu. Siku moja namsikia yeye peke yake katika ulama wa upande huu akimzungumza Sheikh Suleiman, kisha akimzungumza Sheikh Al-Amin. Mara ya pili namsikiliza huyo huyo siku nyingine, na siku hii alikuwa katika madrasa ya Abdullah ibn Abbas, mudiruha Ustadh Numan. Ustadh Harith alikuwa amehudhuria. Nikasikia akimtaja Sheikh Suleiman, kisha nikasikia amtaja Sheikh Al-Amin, na akampa Ustadh Uthmani Numani kazi na wenzake, lakini sijaona kama imekamilika au pengine imekamilishwa na mimi sijaona. Ustadh Harith asema hawa watu Sheikh Suleiman na Sheikh Al-Amin wajengewe madrasa, hata kama ni kulia iitwe kulia tu Sheikh Al-Amin, na madrasa nyingine au jamia nyingine iitwe jamia tu Sheikh Suleiman. Unaona? Kwa hivyo wale wenye kumjua Sheikh huyu wanamjua na sifa zake ni nyingi, inshallah kama tutakavyosikia kesho Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akitujalia. Siwezi kuzungumza lolote kwa sababu sikumuona na nimesikia machache na kusoma machache katika vitabu vya ulama walioandika kuhusiana na mashehe kama hawa. Lakini kuna tunda moja, thamara moja katika matunda na juhudi za Sheikh Suleiman na Sheikh Al-Amin, na wengine pengine wengi hatujui. Nalo ni tunda gani na thamara gani? Ni tunda na thamara na faida za darasa la Sheikh Nasir ibn Khamis Abdurrahman, mmoja katika mashekhe wetu, Mwenyezi Mungu amhifadhi. Yeye ni katika matunda wa mashekhe hawa. Pengine utauliza amesoma kwao? Hakusoma kwao, lakini ile dawa, siku moja akituelezea Sheikh Nasir darasa lake namna linavyojaa na kunawiri katika mji, asema darasa hili amepokea. Darasa amepokea kwa Sheikh Abdallah. Sheikh Abdallah Al-Farisi amepokea kwa Sheikh Muhammad Qasim. Sheikh Muhammad Qasim akapokea kwa wazee wake akina Sheikh Al-Amin. Akina Sheikh Al-Amin wakapokea kwa kina Sheikh Suleiman. Kwa hivyo utaona darasa hili ambalo lilikuwa ni mubarak, darasa ambalo ni la kufasiri Qur'an, ni katika matunda ya watu kama hawa. Ndugu zangu, wabidhalika ya'dhumu wa yafuz, atakuwa ni mtu aliye na daraja na atakuwa ni mwenye kufaulu. Kwa hivyo hii ndio hadiyu nabawi, Ndiyo mwongozo wa manabii ambao ulama wamechukua mambo kama haya. Ndugu zangu Waislamu, tupende na tuhuishe mambo kama haya. Haitotosha kabisa sisi kupiga makelele na kuona kuwa tutafaulu na kuwashika vijana na kudharaulisha ulama, tukifikiria kuwa tutaweza kufaulu. Hatuwezi kufaulu kabisa mpaka sisi turudi kama walivyokuwa masahabu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam na wale watu wema waliopita. Sasa tuje katika akhlaqun nabii sallallahu alaihi wasallam, sifa za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu yangu hapa Ustadh Abu Luqman Sharif ameweza kuninyonyua akanipeleka sehemu ambayo sifai. Mimi nilikuwa nimeketi hapa na mwingine yuko nyuma. Aliposema kuwa Ustadh Sharifu hapa na yeye ni Sharifu azungumzie masala kama haya, nasikia mwingine kule salala, kiniangalia Sharifu huyu, dunia ishaharibika. Na hivi ndivyo leo ilivyo. Yani watu huwa hikma inachukuliwa mahala popote ili tujue Uislamu na tumjue Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akhlaki zake na sifa zake na shamaili zake ni nyingi sana za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini je, vijana wa Kiislamu tutajua sifa za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Akina mama tutajua sifa za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, alikuwa akiishi vipi yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam na wake zake na mabinti zake? Tukipata nafasi tutaeleza annabiyu ma'an nisa, Mtume sallallahu alaihi wasallam na wanawake, annabiyu ma'al banat, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na mabanati zake, wa halum majarra. Mtume sallallahu alaihi wasallam ni nabii mtukufu sana na anatambuliwa tangu wakati alipotumilizwa mpaka kusimama kiyama. Ndugu zangu Waislamu, leo ikiwa mtu atakataa kutambua fadhila za Mtume sallallahu alaihi wasallam na akiona Mtume sallallahu alaihi wasallam hana lolote, yeye atakuwa ni mukabir, atakuwa ni mtu aliye na kibri, akiona kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ana upungufu. Mmoja katika udabaul Islam, wanazuoni wa hikma, asema tara kadhratan fi aini akhika wala tara khashabatan fi ainika. Leo watu waona Uislamu, angalia Uislamu, angalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume Muhammad ni mtu mkubwa. Tara kadhara fi aini akhika, wewe waona uchafu katika jicho la ndugu yako, wamwambia mbona macho yako yana uchafu, mbona hukuosha uso? Wala tara khashabatan fi ainika, lakini kuna kipande cha kuni ndani ya jicho lako huoni. Kwa hivyo wale wenye kumwaibisha Mtume Muhammad na kuweza kuifanya daraja yake ni duni, wajue kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ana shakhsia kubwa na amefaulu fi dunya wal akhirah. Miongoni mwa sifa za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ikiwa hatujaenda mbali, ni hii sifa ambayo tuwasikia ikitangazwa sana kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ni rahma, wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin. Leo katika miji yetu sehemu mbalimbali, leo mtume ni rahma, mtume ni kadhaa. Kila siku azaliwa leo arudi matumboni, kesho azaliwa kwengine arudi matumboni, kesho mtume azaliwa kwengine arudi matumboni, na mtume akiambiwa kuwa ni rahma. Naam, nabiyu rahma. Ahlu sunna wal jamaa wathibitisha hilo kuchukua kwa Qur'an na sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam si rahma kwa Uislamu peke yake, hata kwa wale ambao si Waislamu Mtume sallallahu alaihi wasallam ni rahma. Tukiuliza Qur'an, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia namna Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuja na akalingania watu kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Makureishi kiburi chao kama wengine walivyokuwa leo, wakasema Allahumma in kana hadha huwa alhaqqu min indik faamtir alaina hijaratan minas samaa au itina biadhabin alim. Angalia watu wasiojua kuomba dua. Subhanallah, kuna watu hawajui kuomba dua. Mtume sallallahu alaihi wasallam amekuja na rahma, Mtume sallallahu alaihi wasallam amekuja kuleta faida na kuwaokoa watu wasiingie ndani ya Jahannam, lakini Makureishi wasema Allahumma, waomba dua kwa Mwenyezi Mungu, e Mola, in kana hadha huwa alhaqqu min indik, ikiwa haya aliyokuja nayo Muhammad kweli ni haki kutokamana na wewe, faamtir alaina hijaratan minas sama, tuteremshie sisi mvua ya mawe kutoka katika bingu. Allahu akbar. Badala ya kusema in kana hadha huwa alhaqqu min indika farhamna bih faltufna bih Fanimna biha, hawasemi hivyo, wasema ikiwa hii ni haki kutoka kwa Mwenyezi Mungu Qur'an, basi faamtir alaina hijaratan minas samaa, tuteremshie mawe kutoka katika bingu, au itina biadhabin alim, au utuletee adhabu iliyo kali. Lakini angalia Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu ni rahma hata lalkufar, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amwambia kitu gani? Amwambia wama kana Allahu liyuadhibahum wa anta fihim wama kana Allahu muadhibahum wa hum yastaghfirun. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hatowaadhibu hawa pamoja na dua wanayoomba, amalize yani makafiri wote katika ulimwengu. Hawezi kufanya hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa anta fihim, ay ya Muhammad, ikiwa wewe Mtume Muhammad uko nao, Mwenyezi Mungu hawaangamizi. Wama kana Allahu muadhibahum wa hum yastaghfirun. Bosworth Smith yeye si Muislamu, lakini baada ya kusoma baadhi ya sifa za Mtume sallallahu alaihi wasallam katika vitabu kadha, akasema maneno haya ya ajabu. Akasema lakad sadafa Muhammadun najaha alladhi lam yanalhu mithluhu nabiyyun wala muslihun diniyun fi zamanin min al-azmina. Asema lakad sadafa Muhammad, hakika amepatia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam an-najah, amefaulu. Alladhi lam yanalhu mithluhu nabiyyun wala muslihun diniyun, kufaulu ambako hakuna yeyote katika manabii aliyeweza kufaulu, wala muslihun diniyun, wala yoyote mwenye kusimama kutengeneza dini yeyote, fi zamanin min alazmina, katika zama zote hakuna atakayemfikia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Huyu si Muislamu, ajua sifa za Mtume Muhammad na ajua fadhila zake na ajua utukufu alionao na kazi aliyoifanya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ambaye ni Bosworth Smith. Wa pili katika ulama ulgharbi kwa jina la George Bernard Shaw. Huyu ni katika makafiri wakubwa, lakini watu wenye mabongo, maprofesa ambao wamepotea, si maprofesa tena, ni maprofisi. Kwa sababu ya kupotea hawakujua Uislamu. Mtu akipotea hata akasoma akaitwa profesa, huwa sasa ni profisi yeye, kwa sababu yeye ameshindwa, hajui arkanu sala, hajui arkanu lislam. Sasa huyu George Bernard Shaw yeye asema lakad darastu hayata hadha ar-rajuli al-ajib wa fi ra'yi yajibu an yusamma munqidhul bashariyya. Asema hakika nimesoma historia ya huyu ar-rajulul ajib, bwana ambaye si wa kawaida, bwana wa ajabu sana, nimesoma historia yake. Wa fi ra'yi, katika rai yangu na maoni yangu, yajibu an yusamma, huyu Muhammad atakiwa awe anaitwa na watu munqidhul bashariyya, mwenye kuokoa binadamu. Si maneno ya Abu Bakar wala si maneno ya Umar, utasema ni sahaba wake mtetea, ni maneno ya mtu ambaye si Muislamu, George Bernard Shaw. Kisha vile vile akasema lau Muhammadun sallallahu alayhi wasallam yataata zamama alqiyada sayuslihu dunya raitha ma yataata finjana qahwa. Asema lau Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam atapewa zimama alqiyada, atapewa uongozi wa kupeleka ulimwengu leo na matatizo ambayo tunayaona, sayuslihu dunya, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam atakuwa ni mwenye kufanya islah na kutengeneza dunia hii, yani kiasi cha mtu kunwa kikombe cha kahawa. Angalia, kikombe cha chai huwa ni kikubwa kuliko kikombe cha kahawa. Mwingine hushika hivi ukafikiria pengine ni kisoda cha soda tu, lakini kumbe ni kikombe cha kahawa. Sasa kiasi cha mtu kunwa ile kahawa ambayo chombo chake ni kidogo, atakuwa Muhammad sallallahu alaihi wasallam kad aslaha hadhihi dunya wa adati dunya ila ma yuriduhu Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, hizi ndizo sifa za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hata ambao si Waislamu wakijua sifa kama hizi na wakijua kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ni mtu mkubwa. Sasa sisi kama Waislamu twatakiwa tutambue fadhila kama hizi na tujue kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam nabii yetu ni nabii ambaye ana sifa nyingi, na sisi insha Allah tutakuwa ni wenye kudondoa. Hatuwezi kumaliza wala hatuna uwezo wa hivyo kwa sababu ya elimu yetu ambayo ni ndogo. Tutadondoa baadhi ya sifa za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika kitabu Ash-Shamailul Muhammadiyya Wal khisalul mustafawiyya, shamailul muhammadiyya, sifa za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wal khisalul mustafawiyya, na mienendo ya Mustafa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Si kitabu cha wanazuoni wa leo, watu wa jana, ni kitabu cha mwanachuoni mkubwa anayejulikana kwa jina la al-Imamu Tirmidhi, katika ulamai ambao wametunga sunan katika ummahati sita. Al-Imamu Tirmidhi aliyekufa mwaka wa 279 ametunga kitabu Shamailul Muhammadiyya, mwenye Sunan Tirmidhi, ambaye anayesema kuhusiana na kitabu chake hiki, man kana fi baitihi hadha alkitab, yeyote atakayekuwa na kitabu hiki Sunan Tirmidhi katika nyumba yake, na Shamail iko mwisho mwisho wa mujallad wa mijalladati ya Tirmidhi. Maana yake sifa za mtume huelezwa sana, lakini pengine huenda tukasikia mengine yapo wala si ya leo, yamethibiti katika Qur'ani na Sunna, lakini huwa hayasemi katika vikao vingine. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, la kwanza kabisa, watu wengi wametamani wawe kama Mtume Muhammad na wabebe hizi sifa ambazo ziko katika Shamailul Muhammadiyya Imamu Tirmidhi. Kabla hajazaliwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, Makureishi walikuwa na msafara wakaenda sehemu za Sham, wakawakuta ulamai ahli alkitabu waliobakia. Wale ulama wakakutana na hawa ambao ni Makureishi kutoka Maka, kisha wakawaambia, sisi tu katika vitabu vyetu twasoma atakuja nabii atakaye kuwa ni mwenye kuguria katika sehemu iliyokuwa na mitende mingi, ambaye ni upande huko huko wa Jazira al-Arabia. Sasa waliposikia mambo haya, kila mmoja akaona amesifiwa Mtume Muhammad sifa nzuri nyingi, akasema na mimi inshallah nikipata mtoto nitamuita Muhammad, nikipata mtoto nitamuita Muhammad. Sasa kabla hajazaliwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na Imam Ibn Kathir ametaja katika kitabu chake cha Sira Nabawia, bwana mmoja akamzaa mwana, huyu mwana akaitwa Muhammad ibn Sufyan kabla hajazaliwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mwingine akamzaa mwana akajulikana Muhammad ibn Mujashi', Muhammad ibn Mujashi. Akazaliwa mwingine akaitwa Muhammad ibn Hamran, lakini tofauti kabisa na sifa za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tofauti kabisa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume Muhammad sifa zake ni zingine na hawa wanataja mengine na hawafanani na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa suala la kwanza, kwa nini twazungumzia Mtume Muhammad leo? Kuna hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam inayosema, man raani fil manami fakad raani haqqan fa inna shaytana la yatamathalu bi, rawahu Muslim. Atakayeniona mimi katika usingizi akaniota kuwa huyu ni Mtume Muhammad, fakad raani haqqan, ameniona kiuhakika, kwa sababu sheitani hafanani na mimi. Sasa wewe akija mtu akwambia mimi ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, do you understand? Kwa hivyo sasa mimi nakwambia kadhaa, nakwambia kadhaa, nakwambia kadhaa, wewe sasa kesho utakuja hapa baada ya swala uombe microphone usimame, nimemuona Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Muona Mtume Muhammad afanana nani? Wallahi Mtume Muhammad, yani namna alivyokuwa maumbile yake kama vile yani kama Wetangula. Wewe hukumuona Mtume Muhammad. Hakuna Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam mwenye kufanana na Wetangula wala na nani wala na nani. Lazima ujue Mtume Muhammad afanana na nani. Katika sehemu za India, Biladul Hindi, ametokea mama akasema mambo ya uchafu sana. Alhamdulillah, faradda alaiha alulama almukhlisun. Yeye aliota sheitani akamjia katika usingizi, kafanya naye mapenzi, jambo ambalo la haramu. Asubuhi yake akaanza kutangaza, akasema alhamdulillah, mimi si kama nyinyi bwana, mimi si mwenzenu. Ehe, patwa na lipi? Sema mimi katika usingizi amenijia Mtume sallallahu alaihi wasallam, nimestarehe naye. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Alipoambiwa sifi lana hay'atan nabii, hakuweza kusifu, alisema mambo tofauti kabisa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa huyu Mtume Muhammad alikuwa anafanana vipi? Na wewe ukimuona katika usingizi ujue huyu ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hadithi iliyopokelewa na Imamu al-Bukhari na ikapokelewa na Imamu Muslim, na ikapokelewa na Imamu Malik katika Muwatta, na Imamu Ahmad katika Musnad, na Imamu Baghawi katika Sharh Sunna, hadithi ya Anas ibn Malik khadimu Rasulillah sallallahu alaihi wasallam asema kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam laysa bitawil alba'in, alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam si mrefu wa kupindukia. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa si mrefu wa kupindukia, laysa, akanusha Anas ibn Malik aliyeishi na Mtume Muhammad. Wala bilqasir, wala hakuwa mfupi. Kwa hivyo alikuwa si mrefu wa kupindukia wala alikuwa si mfupi. Urefu mtie katika urefu, lakini si urefu wa kupindukia. Katika ufupi usimtie Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wala bil abyadil amhaq, wala Mtume hakuwa ni mweupe ule weupe ambao ni wa gharibi, kama wa Kifaransa, kama wa Kijerumani, kama wa Kireno, sivyo alivyokuwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wala bil adabi, wala Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuwa na rangi ya Adam. Adam ni rangi gani? Ni rangi ambayo baina sawadi wal bayad, katikati ya weusi na weupe. Leo watu wasema maji ya kunde. Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuwa rangi ya maji ya kunde. Kwa hivyo ukiona mtu anakuja katika usingizi rangi maji ya kunde, basi kwambia mimi ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mwambie kadhabta, usema urongo, salala maji ya kunde, kisha wewe udai kuwa ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wala biljadi alqatat, wala Mtume hakuwa na nywele ngumu. Aljadi alqatat ni nywele ngumu za kokoto, Mtume hakuwa namna hivyo. Wala bisabti, wala Mtume sallallahu alayhi wasallam hakuwa na nywele ambazo ni laini kama nywele za Kijerumani pengine na nini. Mtume sallallahu alayhi wasallam rangi yake ilikuwa ni rangi ya Kiarabu, na nywele zake ilikuwa ni nywele za Kiarabu, si nywele za Kiafrika kwetu huku, wala si nywele za Kigharibi. Hivi ndivyo alivyokuwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na Anas ibn Malik asema bathahu Allahu ta'ala ala ra'si 40 sana, Mwenyezi Mungu amemtumiliza kuwa ni nabii wa umma huu alipokuwa na miaka 40. Fa akama bi Makkah 10 sinin wa bil Madinati 10 sinin, akaishi Makka miaka 10 na akaishi Madina miaka 10. Fatawaffahu Allahu ta'ala ala ra'si 60 sana wa laysa fi ra'sihi wa lihiyatihi 20 sharatan baydha. Mtume sallallahu alayhi wasallam akafishwa na Mwenyezi Mungu akawa na miaka 60, na katika kichwa chake na ndevu zake hakuna nywele ambazo ni nyeupe zinazofikia nywele ambazo ni 20. Nywele ambazo ni 20. Hadithi hii ni hadithi sahihi, imepokelewa na wanazuoni na iko katika vitabu sahihi takriban 11. Sasa sisi tuelewa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam alikufa akiwa na miaka mingapi jamaa? 63. Hapa tusikia amekufa akiwa na miaka mingapi? 60. Na hadithi iko katika Bukhari na iko katika Muslim na iko katika Sahihi na Sunan na imesahihishwa na ulama, haina kasoro yoyote. Ni nini maana maneno haya? Wanazuoni wenye kusherehesha hadithi akina Imam al-Baghawi wasema hii ni adadul uqud, hii ni idadi ya kukusanya kwa pamoja, sio al-adadul inkisari, sio idadi ya kusema 30 na 20 na. Leo tusikia hata katika lugha yetu ya Kiswahili za kusema fulani alikufa katika miaka ya 80. Ina maana alikufa 80 kamili? La, pengine 85, 86, 87. Sasa hapa tukisikia Mtume sallallahu alaihi wasallam alikufa akiwa na miaka ambayo ni 60, hiyo ni al-adadul uqud, ni idadi ya pamoja, lakini yajulikaniwa bila wasiwasi kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam alikufa akiwa na miaka 63. Sasa hapa tumeona urefu wa Mtume, na tumeona ufupi wa Mtume, na tumeona rangi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na tumeona nywele zake, na alikufa hali ya kuwa katika kichwa chake hakuna mvi zinazofikia 20. Sasa suala moja, ni mfalme gani na ni mtu yupi mwenye kupendwa leo katika ulimwengu akifa mpaka watu wake wajue kuwa nywele mvi zake zilikuwa hazifiki 20? Yuko? Yuko?
Leo marais wanakufa, wafalme katika ulimwengu wanakufa, lakini nani ambaye ushasikia kuwa fulana amekufa lakini alhamdulillah ana mvi 200? Hakuna. Lakini masahaba walivyokuwa wakimpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakijua kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam mvi zake hazikufika kabisa hata 20, zilifika 19. Na ndio maana katika riwaya nyingine Mama Aisha alimshika Mtume sallallahu alaihi wasallam kichwa, akaanza kuhesabu zile mvi zake, akahesabu akahesabu akahesabu, akapata ni 19, akapata ni 19. Akasema alaiha 19. Mashaallah, kuna 19 hizi. Aisha namna hiyo, ambaye ni mpenzi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nani katika sisi ambaye ameoa nyumbani kwake, mkewe saa zingine humwambia njoo kidogo babake fulani, kisha kahesabu mvi zake 1 2, mpaka akamwambia mume wangu wajua una ngapi? Wewe una 25. Ukiambiwa hivyo utafurahi au hufurahi? Kesho tukikutana na wewe umefurahi, sema alhamdulillah, mwili wangu umeongezeka damu paundi 20. Kwa sababu mke wako akupenda mpaka amehesabu nini mvi zako. Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa kipendo kiasi hiki, na masahaba wake wakijua kila ambalo yataallaq bihadha an-nabiy al-azim. Mtume sallallahu alaihi wasallam vile vile al-Imam Ali ibn Abi Talib katika hadithi ambayo ameipokea Imamu Tirmidhi na Imamu Ahmad na Sheikh Albani ameisahihisha katika Mukhtasar wa Shamail, Ali ibn Abi Talib baada ya kutaja urefu huu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa tawilul masruba, idha masha takaffa takafuan kaannama yanhatu min sababin lam ara qablahu wala ba'dahu mithlahu sallallahu alaihi wasallam. Asema Mtume alikuwa tawilul masruba, alikuwa na masruba ambazo ni nyingi za kutiririka. Masruba za kufanyaje? Za kutiririka. Ni nini maana ya masruba? Masruba ni sharun fi sadri ila surra, ni nywele ambazo ziko katika kifua mpaka kufika katika kitovu. Hizi nywele hizi katika vifua vya wanaume zinatiririka mpaka katika kitovu. Lugha ya Kiarabu nywele hizo zinaitwa masruba. Wa huwa natun lirrijali wa naksun linnisa, na hii ni sifa nzuri kwa wanaume na si sifa nzuri kwa wanawake. Kuwa na nywele za kifuani za kutiririka ni sifa nzuri kwa wanaume, na Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa nazo. Wenye kuzidisha katika masala ya masruba wanasema Nabiyullahi Musa alikuwa ana masruba hizi na ana malaika katika mwili wake kiasi ambacho alikuwa akivaa kanzu tatu. Akivaa kwa kanzu ya kwanza bado malaika hutoboa. Hizi waita malaika, sijui ni Jibril au ni Mikail au ni Malakul Maut. Akivaa kanzu ya pili hutoboa mpaka kanzu ya tatu, kisha sasa huwa ziko kwa mbali zataka kutoboa. Sasa ndio Nabii Musa tembea, ana kanzu ngapi hizo? Ana kanzu tatu. Unaona, kwa sababu eti ana malaika mengi masruba. Masruba Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa nayo na manabii wengine walikuwa nayo, lakini si kiasi hicho cha kupotosha. Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam katika sifa zake alikuwa na masruba, nywele ambazo ni za kutiririka katika kifua chake. Hivi ndivyo alivyokuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam katika sifa yake. Na alikuwa akitembea Mtume sallallahu alayhi wasallam takaffuan kaannama yanhatu min sabab, alikuwa akitembea wafikiria atembea katika sehemu ya mteremko, atembea katika sehemu ya mteremko. Angalia akida ya Sufia, wao wanasema yani kama mtu awe ni mcha Mungu na mtu ambaye ni wali wa Mwenyezi Mungu na shekhe, atembee taratibu, ataumiza ardhi, wala tamshi fil ardhi maraha, basi atembee pole pole na basi jamaa taratibu, basi huyo atakuwa ni wali wa Mwenyezi Mungu huyo. Basi hata ukimwamkua alaikum salam, yani awe yani mnyenyekevu hata kama si mgonjwa. Subhanallah. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akitembea, afikiria atembee, atembelea vidole katika sehemu iliyokuwa na mteremko na yatoka sehemu ya juu. Nani ambaye aweza kuonyesha kidogo hapa? Rafiki yangu jaribu kidogo ustadh. Usione aibu kasema lo, shekhe huyu akija siji tena bana. Aibisha watu, njoo hapa onyesha. Hebu kidogo onyesha namna Mtume alivyokuwa akitembea. Jamaa angalieni vizuri. Salala. Mtume bado hakuwa na sukari. Asante. Anjaribu mashallah, jazakallahu ustadh. Jazakallahu khair. Mwingine ambaye anaweza kujaribu zaidi ya hapa.
Namna alivyokuwa akitembea Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, alikuwa akitembea namna gani? Ustadh Al-Amin, onyesha kidogo. Tushasoma lakini tushasikia kuwa ilikuwa ni hivi. Katika mteremko atembea namna gani? Aha, mashaallah. Lakini na wewe si sukari, lakini alsa iko mbali mbali. Tayeb. Sasa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa hatembei kama vile wanaofundisha masufi. Kuwa mtu ikiwa ni shekhe basi ameweka juba na ameweka kilemba hapa na tasbihi hapa na pete tatu za ng'ara, basi sasa tembee namna hivi basi. Wa alaikum salaam. Na huku fukuza mbu. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akitembea ni mkakamavu kweli kweli, kana kwamba tembelea vidole katika sehemu iliyofanyaje yenye kuteremka chini katika Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Unaona? Katika Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Unaona? Katika Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Unaona? Usiseme adunda, alikuwa akitembea ni shujaa. Na ndivyo vile vile Saidina Umar akitembea hivyo, sheitani akimuona kama tulivyosikia jana pia ashika njia nyingine akimbia mpaka Fort Jesus, kwa sababu amemuona mtu anayetembea sawa sawa kama Nabii Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kwa hivyo insha Allah, hivi ndivyo alivyokuwa Mtume Muhammad. Vijana wawe ni wakakamavu na vijana wawe ni watu ambao wakitembea wanaonekaniwa kuwa ni vijana wa Kiislamu. Ndivyo alivyokuwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kwa hivyo alikuwa ni tawilul masruba, idha masha takaffa atakafuan kaannama yanhatu min sababin lam ara qablahu wala ba'dahu mithlahu sallallahu alayhi wasallam. Wakati waenda, lakini mambo haya ni mengi. Insha Allah tuangalie mengine ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam sifa zake zimekuja namna gani. Katika hadithi ambayo imepokelewa na Imamu Muslim na Imamu Tirmidhi na Imamu Ahmad, hadithi ya Jabir ibn Abdullah al-Ansari katika masahaba wakubwa wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala, amesema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, uridha alayya al-anbiya'u fa idha Musa alayhi salam darbun min ar-rijali ka'annahu min rijali shanu'a wa ra'aytu Isa ibn Maryam alayhi salam fa idha akrabu man ra'aytu bihi shabaha Urwa ibn Mas'ud wa ra'aytu Ibrahim alayhi salam fa idha akrabu man ra'aytu bihi shabaha sahibukum yani nafsahu wa ra'aytu Jibril alayhi salam fa idha akrabu man ra'aytu bihi shabahan Dihya. Hadithi ya Jabir ibn Abdullah al-Ansari asema kuwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amesema, uridha alayya al-anbiya, nilipoenda miraji nimeonyeshwa manabii wa Mwenyezi Mungu waliotangulia kabla yangu mimi. Fa idha Musa alayhi salam, tahamaki nikamuona Mtume Musa alayhi salam, na yeye alikuwa ni dharbun minar rijali, afanana na wanaume, afanana na wanaume wa sambli kadhaa. Kaannahu min rijali shanua, Nabi Musa afanana na rijali shanua, watu wa Shanua. Rijali shanua ni nani? Ni rijalul Yaman, ni watu wa Yemen. Unaona Nabiyullahi Musa maumbile yake, asema Mtume Muhammad, nilipomuona Nabii Musa mimi nikamuona copyright afanana na watu wa Yemen. Kisha akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa raaitu Isa ibn Maryam, na nimemuona Isa ibn Maryam alayhi salam, fa idha aqrabu man raaitu bihi shabaha Urwa ibn Mas'ud, afanana zaidi na sahaba Urwa ibn Mas'ud. Kwa hivyo Isa ibn Maryam afanana na Urwa ibn Mas'ud. Wa raaitu Ibrahim alayhi salam, nikamuona Nabii Ibrahim alayhi salam, fa idha akrabu man raaitu bihi shabahan sahibukum, qala Tirmidhi yani nafsahu, nikamuona Nabii Ibrahim afanana na huyu nabii wenu. Nabii wenu ni nani? Ni Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kwa hivyo mtume wetu sallallahu alayhi wasallam hufanana zaidi na nabii gani? Nabii Ibrahim alayhi salam. Wa raaitu Jibrila, namemuona malaika Jibril alayhi salam, fa idha akrabu man raaitu bihi shabaha Dihya, nafanana zaidi na Dihya. Dihya ni nani? Imamu Muslim katika riwaya yake asema Dihya ni sahaba kwa jina la Dihya ibn Khalifa, aitwa Dihya Ibn Khalifa. Tirmidhi hakutaja, lakini al-Imamu Muslim fi sahihi ametaja. Kwa hivyo Mtume sallallahu alayhi wasallam afanana na Ibrahim na Jibril afanana na Dihya ibn Khalifa. Sasa suala moja hapa, hivi binadamu na malaika ni nani aliye na sura nzuri sana na maumbile mazuri zaidi katika binadamu na malaika? Aha.
Binadamu mzidi malaika. Ile dalili kuja katika Suratu Al-Fil ya kuwa Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema laqad khalaqnahum fi ahsani.
Jazakallahu khaira. Ahsant. Hapa mtu anaweza kusema lo, ikiwa Mtume sallallahu alayhi wasallam afanana Ibrahim na nani huyu, nabii gani huyu ambaye afanana na Jibril, afanana na Dihya, sio? Kwa hivyo huyu Dihya atakuwa yeye maumbile yake ni mazuri kwa sababu afanana na malaika kuliko Mtume Muhammad kufanana na binadamu? La, Qur'an yasema laqad khalaqna al-insana fi ahsani takwim. Al-Imam Ibn Kathir katika tafsiri yake akataja kisa hiki ambacho kimetokea. Siku moja bwana mmoja katika wakati wa daula la Abasia alikuwa amelala usiku. Juu huku kuna nyota, nyumba za zamani, mtu amelala, kuna mwezi aona nyota. Kisha akaona nyota namna zinavyong'ara uzuri, akaangalia mkewe akamwambia, sikiliza mamake, illam takuni ajmala min hadhihi nujum fa anti taliq, ikiwa hutokuwa mrembo wang'aa kuliko hizi nyota, wewe ushapata talaka. Haya, nani atakuwa na mke wa sampuli hiyo? Ikiwa moto mpotea, basi wewe umlete tu fia, alafu nyumba ya waka fia, waokota sindano. Watu watakunwa maji Mombasa hii, utajidai zaidi, watu watalala. Kwa hivyo huyu bwana mwambia mkewe, kama hutokuwa mzuri kama hizi nyota, wewe umepata nini? Umepata talaka. Yule mama alikuwa ni mutadayina, mwenye dini yake, na alikuwa ni mama aliona ihtiyat, hataki kufanya mambo hivi hivi. Sasa yeye akaondoka akaenda kwa al-Imam Abu Jafar al-Mansuri, akamwambia kisa hiki. Abu Jafar al-Mansuri istajmaa al-ulama, akawakusanya wanazuoni kuangalia suala hii na kadhia hii ni vipi. Wanazuoni wote wakasema hiya taliq, huyu mama tayari ashapata talaka, hawezi kufanana na nini, na nyota na mwezi, isipokuwa alimun min madhhab al-Imam Abi Hanifa, mmoja katika wanazuoni wa Hanafia. Yeye alikuwa amenyamaza. Abu Jafar al-Mansur akamwambia, mbona umenyamaza husemi? Yeye akasema, mimi naona hajapata talaka, na mimi nina aya katika Qur'an na nasu ya kuonyesha kuwa huyu mama wacha kufanana na mwezi na nyota, ashinda mwezi na nyota, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim, tumemuumba binadamu katika maumbile mazuri. Unaona, maumbile mazuri. Kwa hivyo wewe ambaye ni kijana, wewe ambaye ni mwenzangu, ukiwa umemuoa mke na pengine wamuona sura zake ni mbaya, ujua ashinda mwezi na ashinda nini, ashinda nyota. Unaona, ni mzuri kwa sababu yeye ni binadamu mwanzo, ni binadamu, sura zake ni nzuri, na uvumilie pia. Ukifanya subra wapata thawabu. Mmoja katika zama zilizopita akiitwa Abu Rabi'i, yeye Mwenyezi Mungu amempa mtihani Sheikh. Katika sehemu hile aliyoishi hakuna mwenye sura mbaya kama yeye. Sura mbaya kweli kweli Sheikh. Unaona? Lakini na Mwenyezi Mungu amemjalia, amemuoa mke, hakuna sura nzuri katika mji ule kama yeye. Sasa mme sura mbaya na mke naye sura nzuri kuliko wote. Na unajua siku moja shekhe yetu Sheikh Muhammad Sharif Amau hafidhahullah asema katika neema ambazo Mwenyezi Mungu amejalia watu, ujinga ni mbaya isipokuwa ujinga mmoja peke yake. Ujinga gani? Asema Ustadh Muhammad Sharif, mtu kuwa mjinga kwamba yeye ni sura mbaya. Hiyo ni neema, ni bahati kubwa sana. Kwa sababu leo watu wangejijua sura zao zilivyo hawangetoka ndani ya nyumba. Angelikuwa akitaka kutoka shaoga kio salala, mimi naenda wapi mimi? Abakia funga mlango bwana. Lakini Mwenyezi Mungu alivyotujalia wengine sisi ni wajinga, hatujui sura zetu ni mbaya, watoka waingia marikiti wadunda, hakuna kama wewe. Unaona?
Kwa hivyo huyu bwana yeye alikuwa na sura nzuri, sura mbaya kuliko watu wote katika mji, na mkewe naye ni sura nzuri kuliko wake wote katika mji. Siku moja ameketi mke na bwana, basi yule mke akamwangalia mumewe, akamwangalia, kisha akashikwa na kicheko, akacheka kweli kweli. Acheka kweli kweli akimuona yule bwana namna akizungumza, namna midomo yake, akacheka. Mume wake akamwambia, mke wangu acheka nini? Acheka tu, acheka nini? Akamwambia, ashakiru wasabiru kilahuma fil janna, mwenye kushukuru na mwenye kusubiri wote wataingia peponi. Hilo ndilo linalonichekesha mimi. Kwa nini wasema hivyo? Sema kwa sababu wewe washukuru kunipata mimi mzuri sampuli hii, na mimi nasubiri kukupata wewe mbaya. Kwa hivyo wewe utaingia ndani ya janna kwa shukrani yako, na mimi nitaingia ndani ya janna kwa subira yangu. Kilana fil janna, ashakiru wasabiru kilahuma fil janna. Unaona watu wanavyojua kukaa na wake zao sio kitu kidogo. Ushamuona nini wewe? Wewe kama hutojipamba wewe utaenda zenu. Do you understand? Hapana bana, fanya subira bana, fanya subira. Kwa hivyo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika sifa tunayopata hapa alikuwa akifanana zaidi na nabii gani? Na Nabii Ibrahim alayhi salam. Tayeb. Nafikiri hilo tumeona maumbile yake. Sijui kama yaelezwa vizuri katika Barazanji na Sumtu Durar. Tayeb. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam katika miongoni mwa sifa zake alikuwa na khatamun nubuwa. Alikuwa na rubber stamp kujulisha kuwa huyu ni nabii wa Mwenyezi Mungu alayhi wasallam. Katika hadithi ambayo imepokelewa na Jabir ibn Samrah radiyallahu ta'ala anhu asema, raaitu al-khatama baina katafai rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, nimeona khatam yani rubber stamp katikati ya mabega ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ghuddatan hamra, na ilikuwa ni yenye kung'aa, kung'aa ambako kuelekea katika wekundu, mithlu baydhatil hamama, mfano wake ni yai la njiwa, mfano wake ni yai la njiwa hapa nyuma hapa. Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam masahaba alipokuwa akimuona hapa nyuma kuna sehemu ambayo ina uvimbe yatokezea kwa mbali, lakini uvimbe ambao huwa hauharibu maumbile bali wazidisha maumbile kuonekana ni mazuri. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawa na rubber stamp kama hii na nyama ambayo iko hapa, na riwaya zaonyesha kuwa rubber stamp hii hapa, riwaya ambazo ni nyingi na ni sahiha, kuwa nyama hii ilikuwa dhatu sha'rat, ilikuwa na unywele nywele, manyoa manyoa namna hivi. Unaona? Kwa hivyo yuko hapa namna hivi, Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa nayo. Ndio Salmanul Farisi baada ya kusoma kwa Ahlul Kitabi nabii atakayekuja, alipokwenda Madina akaambiwa alama tatu za kujua kuwa huyu ni nabii wa kweli. Kwanza, hali sadaka. Naona sharifu huyo, hali nini? Sadaka. Leo sharifu akina sisi leo rushwa pia tuala. Hali sadaka. Pili, yeye Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam nabii wa Mwenyezi Mungu, yakbalul hadiya, anakubali nini? Zawadi. Tatu, ana khatamun nubuwa, ana rubber stamp katika mabega yake katikati. Sasa Salmanul Farisi akaja akamletea tende siku moja. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamuuliza hizi za nini? Akasema sadaqatu, nimekuletea sadaqa. Mtume akasema sili, akapatia masahaba. Siku ya pili akaja na tende, akamuuliza za nini? Akamwambia hadia, hii ni zawadi nimekuletea. Fa akala minha wa akala sahabatu, Mtume akala, masahaba wakala. Sasa alafu akawa ni mwenye kugeuka nyuma ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume akajua huyu sasa tafuta kuona rubber stamp yangu. Mtume akawa ni mwenye kufunua katikati ya mabega yake. Salmanul Farisi akaangalia, alipomuona akamkumbatia Mtume sallallahu alaihi wasallam, ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah, kwa sababu ameona alama min alamati nubuwa. Unaona sasa hii alama na hii rubber stamp ilikuwa imeandikwa Muhammadur Rasulullah kama tunavyosikia? La, haikuandikwa Muhammadur Rasulullah, Hakuna kitabu cha kisawasawa kinachosema kuwa imeandikwa hapa Muhammadur Rasulullah. Mzee wetu Sheikh Abdallah Saleh Al-Farisi asema ukiona kama hivyo haiwi sasa tusema ni vitabu hivyo, vaitwa vitaabu vya kuleta tabu tabu tu, si vitabu hivyo, hivyo ni vitaabu. Lakini vitabu vya kisawasawa haikuandikwa Muhammadur Rasulullah, na Al-Imam Ibn Hajar Al-Asqalani ametaja katika Fathul Bari. Kisha al-Imam Ibn Hajar akasema, je, hii rubber stamp ni haswa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam au kwa manabii wote? Akasema ni kwa manabii wote wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, huwa wana rubber stamp katikati ya nini? Ya mabega yao. Hivi ndivyo alivyokuwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo tushaona miongoni mwa sifa za Mtume Muhammad katika maumbile alikuwa na rubber stamp. Rubber stamp yenyewe ni nyama ambayo ina uvimbe kidogo katikati ya mabega yake, na kiasi chake ni kiasi cha ya ila nini? Njiwa. Kisha ina manyoa manyoa kidogo. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa na nywele nyingi. Alikuwa na nywele nyingi, wakati mwingine akaacha nywele. Tuseme salala alikuwa rasta, kumbe marasta wafanya sunna. Maana yake wengine ni hivyo. Mtu afanya kitu haikasema sunna hii. Leo vijana wengi, Mwenyezi Mungu atusame, vijana wetu waona kijana paka hina mkono wa kushoto kidole kimoja tu. Kumuuliza nini hina, kwambia sunna hii bwana. Sunna hii bwana, sunna ya nani? Hiyo si sunna bwana. Hiyo ni sunna ya wale wetu, lakini si sunna ya nani? Ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sunna ya watu wabaya. Hakuna kupaka hina kidole kimoja ukasema ni sunna. Mtume sallallahu alaihi wasallam nywele zake alikuwa nazo nyingi, si rasta, alikuwa akizitunza, akiziweka maridadi, akisema man kana lahu sharun falyukrimu, yeyote aliyepewa nywele na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala nzuri azipenda, basi azikirimu kwa kuzitengeneza, azichane vizuri. Lakini insha Allah kuchana kwake ni kama anavyotuambia Mama Aisha radhiallahu ta'ala anha katika Sahihi al-Bukhari na Muslim na vitabu vinginevyo katika vitabu vya hadithi. Mama Aisha radhiallahu ta'ala anha asema, kuntu urajjilu ra'sa Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam wa ana haidhun, nilikuwa nikimchana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam nywele zake, na huku mimi nina hedhi, na huku mimi niko katika ada yangu. Angalia maneno mazuri, angalia ndani ya majumba Mtume sallallahu alaihi wasallam namna watu wanavyoishi vizuri. Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam nywele zake nyingi, lakini alikuwa akizichana na zilikuwa wakati mwingine zikipiga mpaka mabega yake. Sasa yanaangalia mama kuweza kuchana nywele zile ambazo zapiga mabega mpaka zije vizuri, pengine robo saa. Amchana wataka kwenda katika swala kuswalisha, haya ngoja kidogo. Amchana nywele za nani? Za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Rafiki yangu wewe kuchanwa? Au hata hawakuangalia kamwe Sheikh. Inshallah Mwenyezi Mungu akujalie Sheikh. Ukitoka hapa hadithi hii upeleke nyumbani, useme nimesikia hadithi hii, na wewe ufanye kama alivyokuwa akifanya nani? Mama Aisha radhiallahu ta'ala anha. Kwa hivyo Mama Aisha alikuwa akimchana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam nywele zake. Lakini kuchana nywele sunna ni vipi, na sifa ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam imekuja vipi? Hadithi ya Mama Aisha vile vile asema, in kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam la yuhibbu tayammuna fi tuhurihi idha tatahhar wa fi tarajjulihi idha tarajjal wa fi intialihi idha inta'al. Huyu mama ni fasiha sana. Asema alikuwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akipenda sana tayammun, akipenda sana kutanguliza upande wa kulia. Sisi Waislamu ni keep right, ashabul yamin ma ashabul yamin. Naona sisi ni ashabul yamin, ulaika ashabul maimana. Ndugu zetu wa Memo wakasema sisi ndio ashabul maimana. Naam. Sasa Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa akipenda sana kuchana nywele zake, na katika kuchana nywele zake akichana kuanzia upande wa kulia wakati anapochana nywele, na akivaa viatu akitanguliza upande gani? Mguu wa kulia. Na vile vile Mtume sallallahu alayhi wasallam katika tahara kitawadha, mkono wa kulia anatanguliza na mguu wa kushoto anatanguliza. Ndio mwenye kitabu cha Al-Qawl al-Mubin vile vile katika hashia ukiangalia asema pia hata kupiga mswaki, kwa sababu hiyo ni katika tahara. Hiyo ni katika tahara. Ukipiga mswaki tangulia haya meno yaliyo upande gani? Wa kulia. Sisi huangalia kweli wakati tunapopiga mswaki.
Kisha vizuri utumie mkono wa kushoto, kwa sababu ni kuondosha uchafu. Kila chenye kuondosha uchafu hutumika upande wa mkono gani? Wa kushoto. Wewe pengine na mimi ukitumia mkono wa kushoto hujazoea, watumia kijiti, basi damu yatiririka, kwa sababu hukuzoea sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na mbele. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa la yuhibbu tayammuna fi tahurihi idha tatahhar wa fi tarajjulihi idha tarajjal wa fi intialihi idha intala. Alikuwa akichana nywele, alikuwa Mtume akivaa viatu vyake, na masala ya kujitaharisha, kutawadha, akitanguliza upande gani? Upande wa kulia, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini vile vile mmoja katika masahaba kwa jina la Abdullah ibn Mughaffal asema naha Rasulullah sallallahu alayhi wasallam anit tarajjuli illa ghibaa. Hii ni sunna katika sunna madufuna, sunna ambazo zimezikwa chini kabisa, ambazo wengi hatuzifanyi. Asema amekataza, nahyun, amekataza Mtume sallallahu alaihi wasallam kuchana nywele illa ghibaa, isipokuwa siku nyingine uamue uwe unaacha kuchana nywele hata kama ni nyingi. Sio kila siku achana nywele tu, kila siku achana nywele tu, kila siku achana ndevu. Yatakiwa siku nyingine useme mimi nataka kutabikisha sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sichani nywele hata kama ni nyingi. Leo zimekuwa hazina nidhamu, enda msikitini, mbona bwana? Mwambie ni sunna, mwambie ni sunna. Ndevu hivi mbona bwana? Mwambie ni sunna. Naona alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam wakati mwingine anaamua ndani ya Madina hachani nywele zake wala hachani nini ndevu zake. Hii ni sunna ambayo inshallah sisi shababu ahli sunna wal jamaa tuwe ni wenye kuitabikisha. Mwenyezi Mungu atujalie. Leo tuangalie nani pengine ameitabikisha. Bado Sheikh. Bado inshallah Mwenyezi Mungu atujalie kesho ufanye sunna kama hii na uwe umenuia iktidaan bin nabii sallallahu alayhi wasallam. Vile vile sisahau kukumbusha hapa pia viatu. Kuvaa viatu vile vile imekuja katika sunna kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ndani ya Madina kuna siku alikuwa akiamua leo sivai viatu. Leo sivai viatu, akatembea miguu chuma chembelecho ndani ya Madina. Kwa hivyo na wewe siku nyingine uamue, sio kila siku chambali tu, siku zote viatu tu. Siku nyingine tembea miguu yako iwe ni yenye kuguza ardhi, na ukumbuke kuwa utakuwa ni mwenye kuondoka katika dunia hii, na insha Allah utakuwa wewe huna viatu, na mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ujikumbushe kuwa utakuwa ni mwenye kuondoka bila ya zinatul hayati dunia. Naona hapa mwenye barnamij anionyesha kuwa wakati umekwisha. Kwa hivyo insha Allah, wallahi ni mambo mengi yanayohusiana na sifa za Mtume. Leo tumezungumza masala ya maumbile tu. Sasa insha Allah masala ya kitabia na muamala, kuingiliana na watu ni katika darsa itakayokuja. Mwenyezi Mungu insha Allah tujalie tuwe ni wenye kufahamu na tuwe ni wenye kumfuata Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Kama kuna suala lolote, nafikiri lile ambalo tutaweza tutajibu, na tukishindwa mashehe zetu wako hapo watakuwa ni wenye kujibu inshallah masala kama hayo. Wabillahi tawfiq.
Naam. Naam. Swali yani kwa sababu mimi muqaddimu albarnamij, mimi nitauliza pamoja kwa moja. Katika sifa za mtume za kimaumbile ambazo umetaja kwamba mtume alikuwa ni mrefu lakini si mrefu sana. Kataja alikuwa na ndevu, kataja alikuwa na hivi, alikuwa akitembea hivi. Sasa je, mtu labda akiwa ni mrefu katika maumbile au yuko katika sura ambayo mtume alikuwa nayo, labda alikuwa na pua ndefu na yeye akawa na pua ndefu. Je, kuwa na pua ndefu pia ni sunna?
Tayeb. Kuwa na pua ndefu pia ni sunna. Kwanza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam vitendo vyake vimegawanyika sehemu sita kama wanavyosema ulama wa usul al-fiqh. Sheikh Muhammad ibn Salih al-Uthaymeen, dhalika al-alimu thamin, mwisho mwisho wal usul min ilmi al-usul, ameonyesha aksamu sunna na aksamu af'ali nabii sallallahu alayhi wasallam. Asema zimegawanyika mara sita. Kuna zingine za kumuigiza mtume ukapata thawabu, zingine si za kumuigiza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na ikiwa umezipata basi ni bahati, lakini husemi kuwa hiyo ni nini, hiyo ni sunna, wapata thawabu. Mfano rangi yake, si tumeona rangi ya mtume ilivyokuwa sallallahu alaihi wasallam.
Mimi hivi hapo USTADH Shariff nikitaka na rangi yangu iwe kama Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, si kazi hiyo.
Hiyo sunna umeikosa.
Hata nikijiblichi vipi, ule wekundu utakuja kama rangi ya karoti. Unaona kama tunavyoona kina mama wengine weusi, lakini sasa wajibleach rangi yao imekuwa ni rangi gani? Ya karoti. Tangu ya Mwenyezi Mungu umeniumba vibaya, mimi nilikuwa nataka nifanane na karoti mimi za Kongowea. Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam rangi yake, Mtume sallallahu alaihi wasallam urefu wake, Mtume sallallahu alaihi wasallam nywele zake masruba ambazo zatiririka katika kifua, ni kujua ni faida yake ni kitu gani? Faida yake sio iktidai kufuata. Faida yake ni kujua Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa hivi, basi ujue nabii yako, ili akija katika masala ya usingizi ujue hivi huyu ndiyo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Usije ukamuona mtu mwingine hakufanana hivyo ukadhani ni nani? Ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kama yule bwana mmoja, karatasi ambazo leo zazunguka katika miji yetu na nini tangu siku hizo, mwenye kulinda kabri la Mtume Muhammad hero na anauta na nini, nimeona Mtume Muhammad katika usingizi, watu wameingia motoni kadhaa. Ukimuuliza Mtume Muhammad hata havimo kabisa. Kwa hivyo hiyo kama alivyouliza ustadhi, hiyo sio kuwa ni sunna, bali tu faida ni kujua mtume afanana hivi, ili usije ukamuona mtu ambaye hafanani na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ukasema huyu afanana na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Naam.
Naam.
Wabillahi tawfiq.
Swali litakuwa la mwisho inshallah. Anasema inawezekana mtu akawa anatoa darsa, akawa anamtaja mtume kama leo alivyomtaja, jazakallahu khair, lakini ikawa watu hawasemi sallallahu alaihi wasallam.
Naam. Naam.
Je, inafaa waambie jamani mswalieni mtume? Mbona kimya hiki?
Asante. Swala mzuri. Mtume sallallahu alaihi wasallam akitajwa atakiwa kuswaliwa.
Naam.
Atakiwa kuswaliwa kabisa. Hadithi nyingi zimekuja kumswalia Mtume Muhammad, na hakuna bakhili kama yule ambaye hamswali Mtume Muhammad. Lakini kuswalia mtume ni vipi? Wewe waweza kumtuhumu mtu hamswali mtume, kumbe wewe akushinda wewe. Akushinda wewe katika kuswalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yani mtu aweza akamswalia mtume sauti ikatoka, akawa amemswalia mtume, na aweza kumswalia mtume akajisikilizisha yeye tu katika sauti yake, kama vile mtu anaposwali swala ya dhuhuri akasoma suratul Fatiha, watu hawasikii, lakini yeye mwenyewe ajua mimi nasoma suratul Fatiha, nasoma adhkar. Kwa hivyo haina maana kila ikiambiwa Mtume Muhammad na watu sallu ala nabi sallallahu alayhi wasallam, la, hiyo si lazima. Inachotakiwa haswa wewe ujisikilizishe, na hii ni ibada, na ufanye kwa ikhlasi kuwa na mswalia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, usikilizishe nafsi yako. Lao kwa mfano umesema na nafsi yako limetoka ile sauti, basi hapo pia itakuwa si ubaya. Lakini tusije tukaona madamu hatukisikia sallallahu alayhi wasallam sallallahu, basi huku eti hakuswaliwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kama vile leo watu wanaweza kuwa wameketi mahala katika kule kuzungumza zungumza, watu wakakosana, kila mmoja hataki kunyamaza, kila mmoja atakazungumze, mmoja sema swala nabi, swala nabi, swala nabi, jamaa swalieni mtume. La, hiyo pia si sunna. Mkono utaanguka hapo na hiyo swala nabii kwa sataskutu liyadu, mkono utaanguka kweli kweli. Mtume afundisha hapa watu ikiwa hawasikizani, useme a'udhu billahi minash shaitani. Shaitani huwa yuko ndio yeye aleta kutaka kukosana, use swala nabii, swala nabii, basi watu Allahumma salli, eti watu wanyamaza. Hiyo pia huwa si sunna. Sunna ni kumlani shaitani. Kwa hivyo Mtume swalla salam akitajwa inshallah atakiwa aswaliwe, na uzuri aswaliwe katika yule mwenye kusikiliza awe ni mwenye kusema Allahumma salli ala Muhammad au sallallahu alayhi wasallam au alayhi salatu wasalam, akijisikilizisha yeye. Na ikiwa pengine watu wamesahau, ameona kuwa watu hawashughuliki, aweza kutoa sauti mara moja kwa njia ya kukumbusha Nabiyuna Muhammadun sallallahu alayhi wasallam hakadha. Inshallah Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla yattabi'una ahsana. Nashukuru na muhadhara, ikiwa tutapata nafasi tena tutakuwa ni wenye kuendelea. Shukran, asante, jazakumullah.